Wakulima ambao ni wafugaji wa punda eneo la Mwea katika kaunti hiyo ya Kirinyaga wameandamana wakielezea hofu yao kufuatia mipango ya serikali ya kufungua vichinjio vya punda humu nchini. Mwaka jana Wizara ya Kilimo iliamuru kufungwa kwa vichinjio vya punda kote nchini, lakini matamshi ya Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alipokuwa Baringo yakiwatia wakulima wasiwasi na wafugaji. Waziri amesema vichinjio hivyo sasa vitafunguliwa tena. Mashirika ya kutetea haki za wafugaji hao sasa yanaeleza kuwa hatua hiyo itaathiri maisha yao, kwani wizi wa punda utaongezeka kama ilivyokuwa hapo awali. Aidha, wafugaji hao wanasema wamekuwa wakihangaika tangu vichinjio vya kwanza vya punda vilipofunguliwa mwaka 2016.
Hatutaki kamwe hali ya uchinjaji wa punda katika nchi hii yetu ya Kenya, and especially katika Kirinyaga hii yetu, kwa sababu tuliona wakati mwingine vichinjio wakati zilikuwa zimefunguliwa, punda wengi wetu walipotea kwa njia ambayo ilikuwa na utatanishi. Hatukuwa tunajua kwamba zinaelekea wapi, na zingine zikachinjwa katika misitu, na kwamba tunaona ya kwamba wakati vijijio vilifungwa, hizo punda zetu hazikuichinjwa tena, hazikuibiwa tena, wizi ulikatishwa.
Mimi nina kilio kingi sana moyoni mwangu juu ya punda. Mimi naomba serikali watusaidie ili sera ziwe zinafungwa juu tuko na shinda sana. Punda ndizo ni wanyama mzuri sana, ndio tunawakula, ndio tunawasomesha watoto na hiyo punda ndio tunafanya kazi mingi sana. Punda ikiwa itaendelea kuchinjwa, mambo yetu yote imeisha, hata watoto hata watasoma.